Wamiliki wa matatu wamelalamikia kuhusu kuhangaishwa na kucheleweshwa kwa kulipwa fidia na kampuni za bima za magari nchini, hali wanayosema inafanya wengi wao kukadiria hasara kubwa. Malalamishi yao yanajiri wakati kampuni ya bima ya Definite imepata agizo la mahakama la kusitishwa kupigwa mnada kwa magari yote ambayo hayajalipiwa fidia na kampuni husika za bima. Wamelalamikia wakisema wanaadhibiwa kwa makosa yaliyofanywa na wamiliki wa kampuni za bima kinyume na sheria.
Today we are honored to have been invited by 2NK Sacco for their AGM. And as we came, we also had good news for them that we have a court order that is helping all the matatu people in the republic, kwa sababu kumekuwa na shida ya kuwa watu wanachotewa magari yao, watu walilipa insurance, lakini insurance companies have refused to honor the claims. So that order from the High Court is helping so that maneno ya watu kushikiwa magari kiholela kwa sababu insurance imekataa kufanya kazi yao isimamishwe hadi kesi isikizwe na iamuliwe. So we are also making sure that we lead in the insurance reforms through pushing government and the parliament to enact new bills that protect the investors of the matatu. Waache kutreatiwa as if investing in matatu is a criminal enterprise. We are serious investors who are paying serious amount of taxes in matatu, and we wonder why laws cannot be there to make sure that the small claims court deals with wale watu wako na madeni ya wengine. Kama ni maneno ya claims, ikuwe inafanywa within 90 days, you report your claim. And also we are asking for to make sure that there is a structured compensation plan for the insurance companies.
Tukiwa tutalipiwa ni sawa, kwa vile tumeteseka sana na insurance. Kwa vile sasa tuna nini, magari yetu imechukuliwa, hatuna magari saa hii, iko kwa nini, kwa wanaitwa nani, auctioneer. So tuko na shida ya insurance na tunaweza omba mtusaidie mkiingia kwa insurance company.
Wanawake kaunti ya Laikipia wameonyesha walioafikia kutokana na juhudi za kukabiliana na mabadiliko.